Na wewe ni mshukiwa mkuu katika mauaji haya ya Jeff Mwathi. Swali moja tu, ilikuwaje?
Jeff alikuwa rafiki yangu na sioni sababu yangu mimi ningemuua kwa nini, na ni kijana mdogo pia mwenye hana ubaya na mtu yeyote.
Audio niko na kila kitu, yaani ushahidi yenye inaonekana kabisa kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Ndiyo mama.
Mimi nataka kuambia hii government kama watanisikia, wawache kututumia vibaya. Mtu akifanya makosa ahukumiwe. Hiyo ni vibaya sana. Alipa mtoto wangu kutoka kwa nyumba akaenda na yeye. Mtoto wangu mimi nampigia simu namwambia enda nyumbani, huyo mtoi anasema atampeleka nyumbani, atamdrop. So alikuwa amempangia, na hakuna kitu nitafanyia nikose kusema ni yeye. Huyo Njuguna ni muuaji na aliua mtoto wangu. Juu kama sio yeye angejitokeza na aseme mwenye alimuua na aseme chenye kilifanya amuue.
Okay. Nimekusikia mama Jeff.
Alafu nyumba ilikuwa yake. Kwa nini hata government hiyo nyumba ingekuwa crime scene, haikuwa na crime scene? Hmm?
Okay. Unampatia ujumbe gani sasa hivi? Unamwambia nini mama? Nikupatia nafasi ya kuweza kumpatia ujumbe leo hii.
Mimi hata sina ujumbe naweza mpatia, naweza mwambia hiyo kitu hata yeye pia anafaa kupitia kitu kama hiyo. Alifanya vibaya sana kuua mtoto wa mtu tu hadharani, na government inamfunika kitu inaonekana mpaka mtoto wa class nursery anaona hiyo kitu. Hmm?
It's okay.
Ati wanasema ati media waliingilia. So mtu anafaa kulinda haki yake kwa hii nchi juu ya social media. Wangefunga media but hawangechukua hatua ati juu ya media waseme mtoto wangu hatapata haki yake. Sasa hao wote na waombea huyu mtoto wangu aishi kuwasumbua na auwe hata watoto wao wote wakufe wajukuu.
Nimekusikia mama. Pole sana.
Hii nakwambia hata pole haitaiponyesha. Hii inakuanga uchungu sana. Kitu ingefanya kuja yenye tungepata hiyo kureja ndio ingefanya kuheal. Yaani kama tutakuja kuheal very soon, hatuwezi. Inaumanga sana.
Unaona haki kutendeka?
Haki haikutendeka, haki haikutendeka kitu hata kidogo, hata haikujaribu kutendeka ikakosa njia, haikujaribu hata kutendeka. Juu kitu ya kwanza hiyo nyumba ingekuwa crime of scene. Kitu ya pili, hao watu wote wangeshikwa waende waandikishe statement, wahojiwe, uchunguzi ukikosa, at least tuonage walishikwa ni mwelekeo ilikosa kukakuwa ilienda venye ilienda.
Unamsikia anasema kwanza, by the way, can you access your house? Maanake niliona I think Friday ulijaribu kwenda nyumbani.
I've been there all the time.
Una bado unaishi katika nyumba hii?
Siishi, but ni naingianga nikitaka.
Okay.
But I want to say something. It's okay. You know, like I told you, wow, they already have an assumption.
Tukimalizia tafadhali.
They already have made up their mind that I might be the one who killed their son.
Mbona unalia?
I feel so bad. Ukisikia venye huyu mama anaongea, si nashangaa kama humanity itairudi. In this way, sikatai.
Ni mtoto wake? Ulifuata na watoto?
But pia sina mtoto.
Una watoto? Okay.
But pia ningetaka uangalie hivi. Mbona yeye haoni ile side ya mimi nilitaka kumsaidia mtoto wake? Si yeye anaona ati mimi niliua mtoto wake, ilhali sikumuua. Na nikuulize, ukataka kumuua mtu Masawe, utampeleka kwa nyumba yako, utaenda na yeye kwa nyumba yako aje ukamuulie huko? Kwani I am a brand, I have a brand na najua kuprotect brand yangu aje. Na tena penye huyu kijana alitokea, nyumba yangu iko na balkoni moja kubwa sana yenye imeface Safari Park kwa msitu. Mtu angetaka kuua huyo kijana, angemtupa kwa penye hataanguka kwa parking, ama angemtupa huku kwenye kuna msitu. Tena nikuulize ya mwisho hapa penye anasema investigation haikufanywa venye inafaa, so they are trying to say that mimi nimepeana pesa mingi sana kwa serikali. Kwani niko na pesa ngapi, Masawe? Mimi mtu anaishi rentals apartment two bedroom, ningekuwa na pesa ya kupea hawa watu, in fact ningekuwa naishi kwangu. The only big thing najivunia toka nianze kuimba, naweza sema nimejengea mamangu. Mimi naweza sema naishi maisha kwa brand ni kuuza uoga, unajua hivyo. Naweza sema niko na lifestyle ya yenye ya kutishia. Unapata hata gari, hata nikinunua gari yangu, for instance hiyo Mercedes ilileta shida sana. Wengine wanasema nimebaiwa na Sabina Chege, mara hii time naona wengine wanasema ati nimebaiwa na Alex wa Jamii. Yet hiyo gari nimenunua Kasoko, and thank you Kasoko juu nikwambie kitu, ni sijawalipa, nimebakisha kuwalipa about 1 million.
Yenye sijawalipa. Sasa nikuulize swali, uliona juzi Pastor Ezekiel akishikwa kweli, na yeye unamwonanga na the who's and who's kwa hii serikali. Mimi hata Gachagua mwenyewe ama rais mwenyewe William Ruto, hakuna mtu yote mwenye mimi tunajuana. Pastor Ezekiel anajuana na wao, yet yeye alishikwa. Kwani mimi niko na nguvu imepita hawa watu wote?
DJ Fatxo, uko na you said you're the only child, eh?
Yes. Yes.
Kama mama na mimi mzazi,
Yes. Yes.
would you expect Mama Jeff to react differently, hususan kama haki haijaweza kutendeka na haijaweza kubainika kwamba exactly what happened to the son?
Haijatendeka. Hapa kuna kitu hapa, it is, but listen, hapa kuna haki mara mbili.
Isn't this a normal reaction from a parent? Yes.
Am I not a Kenyan also mwenye na deserve kupata haki yake? How would you feel? You said you are a mother. How would it feel when your son or your daughter is accused of kitu yenye hajafanya, na kwanza inaambiwa ameua? I could tell you my mother was in, I wish you even took your time also to call my mother and also listen of the same. Nimekaa na mamangu for 2 months Nairobi. Yeye alikuwa anashinda amejifunga leso hapa juu ya ile uchungu yenye anasikia huku. I can show you pictures and photos. Nilikuwa napiga mamangu akiwa chini kwa floor kila wakati ameishiwa na nguvu, akiomba all along because yeye anasikia vibaya mtoto wake anaekelewa kitu yenye hajafanya.
Maneno yako mwisho tukimalizia.
I would want them, au wenye washadanganywa na hawa watu, our bloggers wenye wamedanganyana na hadithi zangu zote, I would want hiyo they clear their mind. Justice ilipatikana, whatever ilitokea, hiyo ndiyo justice. Manake mimi siwezi, I am not that rich kununua system yote kutoka kwa Kithure Kindiki, watu hata sijui homicide department, sijui pathologist, sijui Johansen Oduor, au watu wote ningewezaje?
Nikurudishe nyuma, unasema first, your house is not a crime scene.
Yes. Yes.
Na by you, you know you're innocent.
Yes.
Mbona uishi hapo?
Mbona siishi hapo?
Yeah, umesema unaendaga unachukua vitu unaenda. Mbona usiishi kwa hii nyumba?
Manake, let me tell you something.
Yeah.
Kulingana na mila zetu sisi wa Kikuyu, niseme kuna kitu inaitwa, nitaisema kwa Kikuyu ili Wakikuyu wenye watasikia wanaweza translate, juu mimi sijui na Kiswahili. Gwĩ kĩrumi, thahu na mũgiro.
Nini?
Kuna curse. Thahu ni kama venye mtu akikufia mahali fulani, ukiendelea kukaa hapo inamaanisha hiyo nyumba imepata spirit zingine. Wanipata? So one of the things zenye naweza kuambia ni ati hata nguvu yangu ya kukaa pale siwezi pata.
Mbona usihame?
Nitahama, manake DCI walikuwa wamekataa nihame.
Okay.
Walikuwa wamesema wamalize uchunguzi na kila kitu. Hivyo nitahama. Lakini sasa ni wakati wenye unafaa.